Hapa niko na wafuasi wengi tena zaidi wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wa Babu Owino katika eneo hili la Mihango. Ningependa mwenzangu hapa akajitambulisha kwa jina kwanza kabisa.
Haya, kwa majina naitwa Walter Oro, jina ya mtaa natambulika kama Saddam. Yes.
Vile vile basi katika eneo hili la Mihango kumbuke kwamba Babu ameonekana akifanya kazi, ameonekana kwamba anapeana bursaries kwa kila mmoja. Je, unafikiri kwamba hizi bursaries anapeana wale watu ambao wanampigia kura peke yake, anapeana kabila moja ama anapea kila mtu?
Okay, kwa maoni yangu ningesema kwa wale wakaaji wote wa Embakasi East wanapata equal distribution of the bursary forms wenye wako hapa. Iwe ulimpigia kura ama hukumpigia kura, anajali maisha na elimu ya wanafunzi wote wa Embakasi East. Hana ukabila kwa kugawa hizi cheti za bursary forms. Yes.
Kama we mkaaji wa eneo hili la Mihango, ni changamoto gani zenye ambazo mnapitia kama watu wa huku, zenye ambazo kiongozi hata akiwa pale anaweza ona ili akaweze kuzitatua kwa haraka?
Okay, baadhi ya changamoto ambayo tunapitia hapa, mimi kama kijana ningeongelea empowerment ya vijana katika eneo hili la Mihango. Kuna wale ambao wametegwa kando. Wewe ukiwa katika mrengo fulani ama wewe ukiwa katika kabila fulani, kuna tuseme kama shida ya maji. Tukiwa katika hii eneo letu la Chokaa, hatupati maji fresh ya kukunywa, lakini imefika mahali pale juu ambayo tungependa kiongozi akiweza ingilia kati na afanye mambo yake, tuko na imani kuwa itafikia hapa. Ya pili, empowerment kwa vijana ambayo tunasema kitu kama modern housing. Unajua kila siku kiongozi akiempower vitu kama hizi, we want to be living through giving it handout. Sasa hii ndio baadhi ambayo za vitu ambayo tungependa kiongozi aweze kuingililia. Yeah.
Vile vile basi ningependa nikarudi kwa kiongozi hapa kisha nikarudi pande.